Unaweza ukafikiri kwamba eti kwa sababu mtu anapatikana sana kwako basi huyo mtu ni cheap zaidi. No, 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 no. Usije ukafanya hilo kosa kwenye maisha yako. Kuna vitu vinne nataka uvikumbuke kuhusiana na mtu ambaye anapatikana kwako. Cha kwanza ni kwamba anapatikana kwako lakini sio kwa kila mtu. Sijui kama unajua kwamba huyu mtu watu wanamtafuta. Huyu mtu watu wanatamani. Mwingine hata akijibiwa message naye anarukaruka. Mwingine hata kuonana naye anatamani apige naye picha, amuone, afurahi, awaambie watu nikutana naye. Lakini wewe kwa sababu anapatikana kwako unahisi kama yuko cheap. No, no, no. Akipatikana kwako haimaanishi kwamba anapatikana na kila mtu vile vile. Inamaanisha ametenga muda, amekuthamini wewe, ndio maana amekupa ule muda. Kwa usije ukafanya hilo kosa eti kwa sababu mtu anapatikana kwako kila saa, anaku-WhatsApp, ukimwhatsApp anakujibu, ukimtafuta unaona naye, ukipiga simu unakuwa naye, unafika sehemu unaona kwamba huyu mtu bana yuko cheap tu. No, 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 no. Utakuja kupoteza mtu muhimu alafu utalia baadaye na huyo mtu atarudi.